Alisema mtoto ni wa Bobo, na kweli kweli sisi tuliviona kwenye mtandao. Wakati huku mlipo shuti, sisi ndio tuliwaambia muvishuti, muviweke angani kwenye mtandao.
Hapana.
Tuliviona, mimi mwenyewe niliviona. Hawa French kama ndio wa French wanajipaka unga, sijui mapoda. Wewe ndio utaonyesha ukweli dada Sabrina. Lakini nataka kusema hivi, madimiei ningiliomba vio viningia hapa kambini kwa sababu ya kutoa nani mgogoro.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa, hii hapa ni Sadi TV, ni Topaz GR Mr. Kabrand Kadogo. Bana, exclusive interview nimekusogezea baba wa imani, baba mtoa ushauri wa hapa nyumbani kwetu.
Sawa kabisa. Okay.
Hii hapa ni Sadi TV, nataka nizungumze naye sakata ambalo inaendelea mtandaoni, swala la Bob GM, Frank Mr. Ulimwengu na Sabrina, ambalo ni swala la mtoto wake. Leo nimekusogezea baba mshauri apate kutuambia kidogo ambacho amekisikia ambacho kinaendelea mtandaoni. Niite Topaz GR Mr. Kabrand Kadogo. Subscribe wa kwanza kupata updates zetu atupoi atuboi. Benza camera and director chat. Tuondoke duniani chao. That's boy.
Salama sana. Tumemshukuru Mungu kwa saa haya ya mchana. Tumeshapiga ugali na ndagaa kwa saa haya ya mchana. Sijue kama na wewe ukoaje hapo.
Hongera sana. Mimi niko sawa, nishatumia chakula pia.
Sawa sawa kabisa.
Waislamu wamefunga, hawajaanza kutumia chakula mpaka jioni sasa hivi. Na kipi cha kwanza?
Ni sawa, ni kawaida yao hao, tusiwaonee, ndio kawaida yao kabisa, wako sawa.
Ndio kawaida yao, au sio?
Sio watu wengine wanafunga tena wanakula kwa uficho. Kuna watu wengine wanafunga lakini wanakula kwa uficho, lakini Waislamu sio hivyo, wanafanya vile gisi wanavyosali katika hali ya Uislamu.
Uficho. Ya Waislamu.
Tuwe na mambo mengine.
Au sio? Sasa hivi mtandaoni kunaendelea masuala ya mtoto. Yaani kuna mtoto ambaye amezaliwa na baba wawili. Kuna mtu ambaye aligharamia mtoto kuanzia mwezi wa kwanza mpaka miezi 9. Baada ya hapo mtoto akaja kuzaliwa, akaja kuonekana mtoto sio wa yule ambaye amegharamia, ni ya mtu mwingine ambaye amejitokeza kabisa. Nataka tuzungumzie swala kama na hilo. Ushalisikia ama vipi?
Mama anaitwa nani huyu mtoto?
Anaitwa Sabrina.
Sawa, mimi nataka kusema ya kwamba mtoto akuwaki wa wanaume wawili. Hapikwake hapa duniani mtoto kuwa wa watu wawili hakuna.
Wawili.
Huyu dada Sabrina yeye amesema mtoto ni wa nani?
Wa Frank.
Sasa kama ni mtoto wa Frank.
Anasema ni wa yaani Flex ndo alilea mimba miezi 9, lakini baada hapo akaja kugundua mtoto wa Bob GM.
Sasa baba mtoto ni nani? Sasa mimi huyu mtoto mimi nilimuona kwenye mtandao, sio eti mimi niko naongea kama bwege. Mimi niliona mtoto kabisa, tuliona anafanana nani?
Anafanana na Bob.
Sasa we Frank, kama Frank, kwa nini kufanya gharama mtoto asiyokuwa wa kwako? Huyu dada Sabrina alisema baba mtoto ni nani? Kama jinsi mnavyowasikia kwenye nani, kwenye mtandao.
Ya, kipindi bado dada Sabrina na ujauzito alituaminisha kuwa mtoto ni wa Frank sio kabisa Mr. Walimwengu. Lakini baada ya kujifungua akabadilika akasema kuwa mtoto ni wa Bob.
Mtoto mimi naona ni wa Bobo kwa sababu hata na mimi niliona Bobo, huyu mtoto anamfanana sana. Kwa hiyo mimi nataka kusema huyu mnamuita nani huyu wa pili?
Ni Frank sio. Frank sio.
Francio, kama Francio, majina tutakuwa tunaita hivi jinsi unavyo yaweka kama ya kiuni. Francio, wewe mtoto sio wa kwako. Amna. Kwanza mimi nataka hata madini yake ile ya kupima damu vivi nakuja hapa kambini, kwa sababu haya ndio matatizo sana. Aliyobebesha mimba yake sisi tunamuelewa ni nani?
Ni Bob.
Ni Bob. Mtoto anamfanana. Sasa wewe Frank, kwa nini kufanya gharama mtoto asiyokuwa wa kwako? One kama ni mambo ya aibu. Mwanamke huyu Sabrina ameshasema mtoto ni wa nani?
Ni wa Bob GM.
Sasa kuna nini wewe ndio unafanya gharama isiyokuwa ya kwako? Nilikuona unajipagaa poda, hii ni ya bure kwako, hii ni ya bure kwa. Lakini nataka kusema hivi, mtoto akuwaki wa wanaume wawili. Na hiyo ndio shida ambayo iko hapa kambini, hapa dunia mzima.
Dunia.
Na nyinyi wengine wakina mama, muko kama vile muko vipofu vipofu sana kuleta uchunganishi tu. Amuone kama nyinyi wakina mama mnafanya mambo mabaya sana kuleta ugoro sana na magomvi kwenye familia za watu. Sasa wewe dada Sabrina, wewe hawa wanaume wawili kwa kutaka waridhishi vizuri, DMA iko hapa, au mwende Kigoma, ila uridhishe Kila mtu ajione, lakini sisi damu, sisi ambao tunawatazama kwenye mtandao na watu wengine, sisi tunaona mtoto anafanana na nani bwana, kwa unanikumbusha majina.
Anafanana na Bobu.
Sawa. Dada Sabrina, wewe ndio unajua haki yako. Usifanye hawa vijana waje wakaikaika kwenye magomvi kwa sababu yako.
Kwa sababu yake.
Munapoona hii shida inanguruma iko kama sugu, nendeni Kigoma, kila mtu alipe, mwende mkapime DNA. Au kama sio Kigoma, hata hapa kambini haipo DNA, hawapimi hapa, haipo.
Hawapimi, haipo kabisa.
Nendeni kokote, kama ni Kigoma, kama ni Kasulu, kama ni Dar es Salaam, mfanye gharama sana, mwende mkapimishe damu. Lakini na nyinyi wana mama, nyinyi wakina mama, msamahani sana, nyinyi wakina mama na madada, mnatuletea utukutu sana ndani ya kambi, mnatuletea balaa, mnatuletea balaa kabisa. Mimi niko na baba yangu mmoja tu, mimi huyu ambaye niko nasema hapa, kama mnijuaki, mimi niko na baba, baba yangu mimi anaitwa Dora. Tena baba yangu tena ni msomi Descartes, baba yangu mimi, mtaniona kwenye mtandao. Baba anaitwa Lora. Sina haja ya kumtapa mama yangu kwa sababu ni ubini wa watu wengine. Mama yangu mzazi ni ubini wa watu, ni ubini wa watu wengine. Mimi mama yangu ni Mshimwenda. Sisi tuko Bashama, lakini nataka kusema baba aliyonizaa ni Lora tu, na nitafanya nguvu nguvu sana. Siku moja nitashuti tena, watanishuti tena, nionyeshe picha ya baba yangu vizuri sana, mtaiona. Tuache mambo ya kuchanganya wanaume wa kina mama. Huyo Frank, kama ndio Frank ana familia yake, na huyo nani mnasema nani?
Bobu.
Bobo, yeye naye ana familia yake. Wewe dada Sabrina, wewe ndio utaonyesha ukweli, ukweli. Ila hawa vijana wachani kwenye magomvi, wawekane wazi, lakini sisi tunaona mtoto anafanana
Na Bobo.
na Bogo, kama ndio Bogo, si ndio hivi Bogo ama nani eh?
Yeah. Bobo.
Sema bwana, acha kucheka hapa, tuko tunaongea vitu ya maana sana. Mimi na hasira.
Bobu.
Bovu
Bobu.
sawa, ili nataka kusema ya kwamba vitabu vinakataa uchunganishi, vitabu vyenyewe vinakataa uchunganishi, vinakataa kuleta mambo yasiyofaa.
Yeah.
Vitabu ndio, yani Biblia ni baba tosha sana. Biblia na Mungu havijaachana. Wewe dada Sabrina, kama wewe unasali unaendaka kanisa, weka hawa vijana ukweli.
Ukweli.
Wewe ulikuwa wapi wewe wakati ulipobeba mimba miezi 9? Au ulikuwa kwa bado hujajua baba yake ya mtoto? Lakini mimi naona huyu dada Sabrina hayuko kama wachunganishi wengine, lakini asomeshe mabinti wengine huwezi kumuiga. Yeye alisema mtoto ni wa Bogo, kama Joe Bogo Bobo alisema mtoto ni wa Bobo, na kweli kweli sisi tuliviona kwenye mtandao.
Bobo.
Wakati huku mlipo shuti, sisi ndio tuliwaambia muvishuti, muviweke angani kwenye mtandao.
Hapana.
Tuliviona, mimi mwenyewe niliviona. Hawa French kama ndio wa French wanajipaka unga, sijui mapoda. Wewe ndio utaonyesha ukweli dada Sabrina. Lakini nataka kusema hivi, madimiei ningiliomba viu viningia hapa kambini kwa sababu ya kutoa nani mgogoro ambao kunafanyika hapa kambini.
Au sio? Unamchukuliaje kwanza Bi Mdada Sabrina kugombanisha wavulana wawili na ambaye alilea mimba na ambaye labda alifanya kuzaliwa na mtoto akaonekana anamfanana, unamchukuliaje wewe kama kiongozi?
Yule mtoto ambaye anayomfanana ule kama njo Bogo kama Bobu, mtoto ni wa ule.
Yeah.
Huyo aliyofanya gharama alifanya tu asamee, iende na maji.
Asamee.
Mimi nasema iende na ulifanya gharama, lakini mtoto sisi wenyewe jinsi tulivyomuona, tuliona mtoto anafanana na Bogo na Bobo.
Niende na
Mtoto
Uhisi kama mchonganisha hapo ni dada Sabrina?
Sabrina ndio mwenye ataonyesha, na ndio maana niko namkazia sana. Ataniona sijamtukana. Naona nyinyi wote hapa kila mtu ana familia yake. Wewe Sabrina una familia yako na jamaa yako na wakaka zako na wajomba zako na marafiki. Huyu nani Frank ana familia yake na wajomba zake. Huyu naye nani?
Nani? Bobo.
Bob. Yeye naye ana familia yake na wajomba zake. Ila kwa kutaka tuweke mambo yote kuwa wazi, ni wewe dada Sabrina.
Kwa wazi, yeah.
Wewe ndio tuonyeshe ukweli, kwa sababu hawa vijana wasije wakaleta maangamizo.
Mwangamizi.
Mimi niliwaambia mimi niko na baba yangu huyu.
Mmoja.
Labda kuna watu wengine ni mafara mafara, huyo jingo hajulikani baba yake. Mi baba yangu yupo.
Yupo Kalemie pale na ataniona mtandaoni. Familia yangu mimi iko Kalemie pale. Usinizarau kama mimi nilizaliwa njoo, nilizaliwa halali. Mimi mama yangu aliolewa sawa, akawekewa pesa miaka ile ya Zaire.
Miaka zaidi. Au sio?
Sasa we dada Sabrina, fanya onyeshe mabinti wengi, uwe mwalimu, weka wazi dada Sabrina, weka wazi, weka ngoja wewe.
Swali linakuja hivi.
Mtu akiwa anafoka, simba akiwa ananguruma porini, nyama zingine zote zinikaa kimya, hata wakaka zake tembo wanikaa kimya. Swali lako lipo, wewe ndio tuonyeshe ukweli, maana huwezi kuweka jamaa yako vizuri, ila jamaa iwezi kujua jamaa za hao vijana wawili. Sisi tunajua nani kijana fulani ndio mwenye alibebesha mtoto wetu basi full call.
Mimba basi.
Auliza sasa
Swali linakuja hivi. Kwa nini labda Sabrina alimwaminisha Frenxio Mr. Ulimwengu kuwa ana mimba yake, na tunasikia kuwa kwamba bimdada Sabrina familia yake walitaka kumfungisha Frenxio baada ya kukataa mimba, kipindi bado mtoto bado anajiunda tumboni. Unaona, uhisi kama matatizo yapo kwa bimdada Sabrina kwa sababu wanasema kuwa walimfungisha Frenxio kipindi bado anakataa mimba.
Hapa walitaka kumwonea, lakini gisi mimi gisi nilivyovifuata vizuri kwenye mtandao, wanasema mtoto, watu wengi sana wanasema mtoto ni wa huyu nani
Mbovu.
Ya, ana akili mbovu yeye, ana akili timamu kabisa. Sijua kama ana elimu, kama alisoma, mimi sijui. Na wakati mlipokuwa mnafanya mapenzi dada na hao vijana wawili, waweke wazi alioanza mbele ni nani, basi wao vijana wawili.
Ni nani basi? Wawili.
Labda kuku mtu mwenye alianza mbele na akakubebesha mimba, wa nyuma ana kazi. Hii tunaongea ukweli, tunataka tukuweke wazi. Mimi niko mshauri, mashauri yangu haijawatukana, mashauri yangu inataka mwikae vizuri, ila mnyooke vizuri, ila msije mkaweke maangamizi huko mbeleni.
Au sio?
Sisi tunawaona mtandaoni, sio sisi ndio tuliwashuka.
Kitu ambacho unakitaka sana sasa hivi walete DNA si eti?
Twende. Mimi kitu sana sana sana, kwanza DMA mwenyewe ni huyu mwanamke nani? Sabrina.
Sabrina, yeah.
Sabrina mwenyewe ndio DMA. Wewe ndio utajua, wewe mwenyewe uangalie kitoto kwa hao vijana wawili, wewe mwenyewe tu uangalie kama anafanana na nani. Na nani hao vijana wawili, nani alioanza mbele ya mwenzake kufanya mapenzi na wewe?
Au sio?
Ulikuwa unafungwa macho dada Sabrina wakati mlipokuwa mnafanya mapenzi, na hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida yenyewe hii. Huyu njoo, huyu njoo, huyu njoo. Mtoto kuja kuzaliwa anafanana DINGO. Sasa inaleta mgogoro. Wandugu zako wakianza kukufuatilia wewe mwanamke, mtoto anafanana DINGO bure, mpumbavu. Ananifanana bure bila mimi kufanya kazi.
Lakini nikiangalia pia mtoto amekufanana, maana tukiangalia mtoto wa Sabrina na wewe.
Labda mimi nitakuwa babu yake. Na nilifurahi sana. Labda huyo mtoto akinifanana ni sawa, maana sisi sote tuko Wakongomani na tuko binadamu na damu itaweza ingiliana, lakini tunapotaka kusema kweli, bwana Frank, kama ndio Frank, kama unaitwa nani, sija kutukana baba, unione gisi nilivyo, usiniletee magomvi. Ukitaka kuleta magomvi, basi hivyo utaleta shida, kwa sababu nyinyi mlishuti, waliwashuti huko. Mimi niko nasema nilivyoona. Kama na wewe gisi unavyoniona kwenye mtandao. Mimi hata mimi nikiwa nakunywa bangi, ukisema DINGO kumfuta bangi nitachukia na nini? Na wakati mimi ndio nilivitaka.
Ya, au sio?
Wewe utaweza kwenda kuchukia mtu na wewe mwenyewe ndio ulivitaka. Kwa hiyo tu dimi yeye mwenyewe. Mimi niko nacheka lakini na hasira. Mimi niko nacheka lakini niko na hasira. Kwa kutaka tumalize, wewe dada Sabrina, weka wa vijana wazi. Lakini sisi kwenye mtandao tumeshaona mwenye mtoto ni kama wale wanawake wawili wale wa malaya. Kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 3:16, wale wanawake waligombania mtoto sana sana, lakini mama ukweli na mama upande alionekana. Mama upande alisema hivi, huyu mtoto kuliko kuuawa mpe mimi nitakuwa namuonea mtoto. Na pale pale mtoto wa Daudi wa Biblia, sio wa Daudi hao ambao wanakula mapombe, Daudi ule wa Biblia, Samuel ndio mwenyewe alisema basi mpe huyu mama mtoto wa Samuel,
Samuel.
mpe huyu mama, huyu ndio mwenye mtoto. Ule mama alikuwa anasema mtoto achinjiwe, akaja kuangalia akasema hapana. Na hapo hapo ndio kwenye kulisema ule Samuel, Mungu naomba unipe hiki, usinipe utajiri.
La kumalizia, Tunafahamu
Ngoja ngoja. Sijui hiyo dada Sabrina utalipata kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Utasoma sura ya 3 uanzie pale 16. Ita hawa vijana tunaona mnaendaka kanisani. Mupate hiyo picha ya wale wakina mama wa kahaba wawili waliokuwa wanagombania mtoto mchanga. Na mimi niko kama vile Samueli. Mimi niko kama vile mfano wa Samueli. Watu wengi wananidharau sana. Watu wengi hapa kambini wananidharau. Acha niwaambie ukweli. Mimi baba yangu nawaambia yupo. Walikuwa wengi sana wa baba zangu. Sema kifo kinaondoa ondoa tu hapa duniani, kifo kinaondoa ondoa tu. Wa baba zangu walikuwa wengi sana. Pangilikuwa hapa duniani watu hawakufi. Singilikuwa najua kama kungekuwa mtu ambaye yuko na familia jamaa nyingine, ingekuwa magomvi kwanza kuna huku. Lakini nataka wewe dada Sabrina, wewe mwenyewe uwe nini? Demiliere. Wewe ndio utakuwa, yani wewe macho yako iwe kama photography kupanga mtu vizuri. Pale Kongo wakati mimi nilikuwa kwa kijana hivi, photographer alikuwa anapanga watu vizuri. Yani hataki nyinyi mharibike, hataki acheke. Wakati picha zinapokuja kukoshea huku Tanzania, basi. Kwa maana mimi nataka maana yangu ni hivi, wewe uonyeshe ukweli na Mungu atubariki. Nimesema sana, wewe ndio utaonyesha ukweli dada Sabrina.
Asante sana.
Asante sana.
Nimependa sana kwa muda wako.
Asante, asante.
Asante sana. Bana, nimechukua muda mchache kuongea na kiongozi wetu ambaye ni mshauri hapa nyumbani. Hii hapa ni Sadi TV, nitatoa hapa ziara Mr. Kabrandi Kadogo. Subscribe wa kwanza kupata updates zetu. Atupowi atubowi. Tuondoke duniani chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.